Na kebei au ngebei kuidharau Simba, unadhani Simba ina mchango gani kimataifa?
Brother, hakuna timu kwenye nchi hii imefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kuizidi Simba, haipo. Hapa tunaposema si Young Africans wanacheza nusu finali, haijawahi kufanya vizuri kulikoni Simba. Nothing new. Ni nini sasa ambacho Simba hawajafanya? What is it? Simba wamecheza mpaka finali. Sawa, kwenye mashindano ya Afrika Simba wamecheza mpaka finali. Kombe ambalo Yanga wanacheza nusu finali lilianzishwa mwaka 2004. Lilianzishwa baada ya kombe lililokuwa linaitwa kombe la washindi lilianzishwa mwaka 75 na kombe la CAF lilianzishwa mwaka 92, yakaunganishwa mwaka 2003. 2004 likaanza kombe la shirikisho. Sawa, ndio maana ukienda kwenye vyanzo vingine unaona kwamba Simba wamecheza fainali ya kombe la shirikisho, of which haikuwa kombe la shirikisho, ilikuwa ni kombe la CAF. CAF Cup ilianzishwa na Issa Hayatou mwaka 92. Si ndio? Lakini walianzisha kombe la washindi huko mwaka 75. Sawa? Sasa kwa ujumla wake ndo walivyounganisha wamepata kombe la shirikisho. Lakini mashindano makubwa barani Afrika yenye thamani kubwa kwa vilabu kwenye bara hili ni Champions League ambayo mwanzo ilikuwa ndio klabu bingwa Afrika. Simba amecheza nusu finali ya shindano hilo. Kwa Simba na nusu finali ya mashindano bora magumu na yenye thamani kupita yote barani Afrika kwa maana ya vilabu, ambao mwaka 74 amecheza nusu finali. Sio shindano ambalo nikuambie Young Africa kacheza mwaka huu, msimu huu akatolewa raundi ya kwanza. Sawa, akaenda kwenye shindano la pili kwa ubora ndo anacheza nusu finali. Hilo shindano hilo Simba akacheza nusu finali mwaka 74. Sawa? Simba amecheza shindano linalolingana na ile la Young Africa finali. Nani kacheza kuliko Simba? Simba consistently amecheza sasa robo finali 4, robo finali 3 za Champions League, shirikisho moja. Ndio klabu pekee yake kufanya hivyo kwenye nchi. Hakuna nyingine, si ndio? Yanga hii inacheza robo finali ya mwanzo na imefika nusu finali. Sawa? We need consistency. Tuwaone mwakani pia wanafika nusu finali au robo finali ya Champions League. Baada ya hapo tena then tutaweza kusema sasa kumbe Young Africa nao wanakuja waliko Simba. Simba ndiyo timu ambayo imefanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa kwenye nchi hii kuliko timu nyingine. Hata mashindano ya East and Central hapa Afrika Mashariki na Kati, bingwa wa mara nyingi ni Simba. Sio ukileta sima ya Edex, sio utamleta sio nani kutoka wapi? Simba. Kwa hii haifutiki na wala hawezi kukaa mtu mmoja au kikundi cha watu somewhere wakaanza kupiga tantalila ukafikiri itafutika. Hakuna anaweza kufuta. Yes, Simba ndio timu ambayo imecheza na ikafanikiwa zaidi kwenye mashindano ya kimataifa kuliko timu yoyote kwenye nchi hii. Leo Young Africa iende ikachukue kikombe, then tutasema bwana Yanga bwana washaika na kikombe kabisa. Nyinyi Simba simecheza finali tu, wenzenu wameleta kikombe. Tutabadilika, tutasema Young Africa ndio timu iliyofanikiwa zaidi kwa sababu imeleta kikombe. Akicheza nusu finali makelele mengi, unajidanganya wewe na watu wako.
Shukrani.
Poa. Hatua ya mwisho za 4 bora, 8 bora, 4 bora, useme 2 bora ambao ni finali, unajua kwamba umekwenda kwenye hatua ngumu. Hatua ngumu inatokana na timu ngumu kuwa zimefika kwenye hatua hiyo. Kwa timu zote zilizofika kwenye hatua hii ni timu ngumu. Watu wasahau kwamba Marumo eti inagombea maisha yake huko
Nafasi ya 14.
PSL. Sawa. Kwanza hiyo ni ligi tofauti na ligi yetu. Alafu hii sio ligi, hii ni tournament. Sawa? Haya ni mashindano fulani hivi. Yes, so tournament as such. Yaani ni mashindano. Sawa, ambayo yanajumuisha mtoano. Mechi ya kuvuka ni mechi ya mtoano. Sawa? Aina yake ya kucheza ni tofauti na ligi. Yaani ligi ni accumulation of points. Kwa sababu wako kwenye nafasi huko sio ya 14, sio ya 10 na ngapi. Sababu ni kwamba kuna mechi wanashinda, kuna mechi wanatoa sare na kuna mechi wanafungwa. Sawa? Kwa hiyo waki accumulate points, wanapata points walizokuwa nazo, wanapata nafasi waliokuwa nayo. Hapa ni kuvuka. Sio kwamba wanaweza wakaja kwako wakakufunga, wakaenda nyumbani wakatoka sare na wakawa wamevuka. Kwa sababu issue ni kuvuka. Wanaweza wakaja kwako wakatoka sare ya mabao, alafu wakaenda nyumbani kwao wakatoka sare ya wakawa wamevuka. Wakitoka sare nyumbani kwako ya mabao 3-3, 2-2, wakienda nyumbani ukipata sare ya 1-1 wamevuka wao. Sio unaona?
Ni vitu tofauti. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasiichukue hiyo ya kusema wako nafasi ya ngapi si nyumbani kwao. No, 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 no. Yaani sare mbili ambazo zina mabao mengi kwako, wao wamevuka, wanaenda kucheza finali. Kwa strategy ya kucheza hiyo huo mchezo ni tofauti. Mfano mmoja, Liverpool kuna wakati waliwahi kuwa bingwa wa Europe. Sio? Walivyokuwa mabingwa wa Europe kwenye ligi English Premier League, ili uende kukacheze tena mashindano ya Europe ya Champions League unatakiwa uwe kwenye nafasi nne za juu. Liverpool alimaliza watano. Arsene Wenger wakati ule akasema Champions League sio kipimo cha timu bora ya Ulaya. Sawa? Kwa sababu unakuwaje bingwa wa Ulaya alafu unashindwa kupata nafasi ya nne kwenye ligi yako? Yaani sio bingwa wewe huku, wa nne Liverpool walishindwa. Unaona hiyo? Kwa hiyo sio ajabu leo kuona Marumo Gallants wanagombea maisha yao ya PSL huko. Sawa? Lakini huku wanacheza finali au wako kwenye nusu finali. Kwa sababu strategy zina tofautiana. Mechi ya kuvuka ni aina tofauti. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Kwa Young Africa, na nataka pia wapenzi na mashabiki na Watanzania wote wajue kwamba ni mechi ngumu ambayo isidharaulike tu kwa sababu ya position ya Marumo. Ni mechi tofauti, strategy tofauti, na nafikiri Young Africa wameshacheza mechi ngumu nyingi. Hii hawatatishika nayo, isipokuwa wataiheshimu, watakwenda kama wakijua kwamba tunahitaji kuvuka kama ambavyo wamevuka baada ya kuwafunga Rivers kwao, wakatoka sare nyumbani, wamevuka, then they are through.
Unavyoangalia kikosi cha Young African na kikosi cha Marumo, mchezaji mmoja mmoja, utofauti wa timu hizi mbili uko wapi?
Unajua ligi ya South Africa ni far much better kuliko ni ligi yetu. Kwa hiyo automatically wachezaji wake pia watakuwa wa level ya juu. Ukienda kuwaona wachezaji wa kule, standard yake hakuna utakapowaona ndani ya East Africa. Ushaelewa? Na it's likely wachezaji bora utakao wapata East Africa watatamani kucheza ligi ya South Africa. Na imeshawahi kutokea wachezaji wetu tuliowaamini bora hapa wakaenda South Africa wakashindwa kucheza. Tena timu za kawaida, wengine wameenda timu kubwa. That shows kwamba kumbe kuna tofauti ya quality ya wachezaji kutoka hapa kwetu kwenda South Africa. Sio? Na ndio kuna baadhi ya wetu tu wachezaji hapa tulikuwa tunawaamini wakubwa, alafu wakaenda South Africa wakashindwa, au wakaenda timu ndogo na wakashindwa wakaondoka. That shows ubora wa ligi ya South Africa compared to ya kwetu. Si ndio? Kwa hiyo sitaki kusema mchezaji huyu na mchezaji huyu, mchezaji huyu na mchezaji huyu. Generally ligi ya South Africa na contain wachezaji wengi wazuri kuliko tuliokuwa nao kwenye ligi yetu. Sawa, inawezekana Young Africa wakawa na wachezaji wazuri. Lakini je, au wachezaji wazuri waliokuwa kwenye Young Africa? Ligi yetu ina wachezaji wazuri kuliko kwenye waliokuwa ligi ya South? Yani entirely ligi yetu yote kuanzia Ihefu, sijui Mbeya City, sijui Prison, sijui Kagera, Mtibwa, wachezaji wote tuliokuwa nao kwenye ligi, na ukiwaweka wachezaji waliopo kwenye ligi ya South Africa wote kuanzia Mamelodi, Kaizer, sijui Orlando, wote ni sawa sawa na wakwetu. Tofauti ipo eh? Wapi wako juu wa kwao. Kwa hiyo automatically unapokwenda kucheza nao, yes, wewe unaweza kuwa na wachezaji wawili watatu wazuri au they can match quality ya kule, lakini that does not mean kwamba timu yako ina wachezaji wazuri kuliko ni wa kule. Kwa hiyo kwangu mimi that is far much better league compared to ya kwetu, ingawa sisi ya kwetu pia si dharau, iko kwenye nafasi ya tano. Thank God tuna kidogo kidogo tumeanza kuona vitu vya kujivunia. Mimi nikupe mfano hapa, aliondoka hapa, unamjua Kotei, eh?
James Kotei.
One of the best holding midfielders akicheza Simba. Hakuingia kucheza mechi ya ligi alivyokwenda Kaizer. Hata mechi moja wakamwacha.
Sababu ya ubora
Quality inaanzia mazoezini brother. Wanakupa pale mazoezini.
hamna kitu.
Ala.
Ukiangalia kikosi cha Marumo, baadhi ya wachezaji wao wote ni wa South Africa. Na ukienda kwenye kikosi cha Yanga, baadhi ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji ambao wa Kongo na nje ya hapo. Unadhani hii inaleta taswira hipi kwenye kikosi cha Marumo?
Shida kwani kuwa South Africa kucheza kwenye timu yako? Hapana, ni quality tu unaokuwa nayo. Na inawezekana kwa wao ukaona kwamba wanaathirika kwa kuwa na wachezaji wengi wa South Africa, lakini wanaathirika kwenye ligi. Lakini wana wachezaji wengi wa South Africa, lakini wanafaidika nao kwenye mashindano makubwa. Hii ikupe tafsiri kwamba inawezekana South Africa kiwango chao cha mpira kiko, lakini unafikiri ndio hivyo hivyo itakuja kuwa East Africa huko? Haiwezekani kuwa hivyo.
Kwa hiyo kule inawezekana ni disadvantage, lakini ikawa advantage kwenye mashindano kama haya. Yes, Young Africa wana wachezaji wengi wa Kongo.
Haichagizwi labda na uchumi?
Moja kwa moja automatically kwamba inawezekana South Africa wale Marumo walivyo sasa hawawezi kuafford kuchukua wachezaji wanaokwenda South Africa kwa maana ya kutafuta malisho. Lakini ningeweza kuchukua wachezaji ambao wanaokuja Young Africa. Sio kama unanielewa? Kwa sababu mchezaji anayecheza mmoja amesajiliwa Mamelodi kwa bilioni 3 za Kitanzania. Kuna mchezaji gani hapa Tanzania amesajiliwa kwa bilioni 1? Sio 3, 1. Si hamna, si ndio? Maana yake ni kwamba hata wale inawezekana hawamechi ile budget ambayo wanayo Kaizer, budget ambayo wanayo Orlando, budget ambayo wanayo Mamelodi, lakini wana budget yao ambayo inaweza ikamatch tena ikaipita vilabu vyetu vikubwa vya hapa Bongo. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo yes, inawezekana sisi tuna wachezaji wengi kutoka Kongo, si kutoka Zambia, si kutoka wapi. Sawa? Lakini Zambia wana wachezaji wengi wanaokwenda kucheza kule au wanaokuja huku, hata kama ni issue ya malisho au gateway, ile ni gateway kubwa kuliko ni huku. Ile ni ligi ambayo ina manufaa makubwa kuliko ni ligi yetu. Kwa muda mrefu imekuwa hivyo. Tukubaliane hivyo, tusifichane. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wakwetu wanaokuja hapa wanatuzidi sisi, wanatuonyesha vitu vizuri. Lakini ingewezekana wakaenda South Africa wakafeli, wakashindwa kucheza. Ndio maana hata wanaokuja hapa wengine wanashindwa kuperform. Si kuna wachezaji wengi wa nje wanakuja hapa kutoka Nigeria, si kutoka wapi. Hata hiyo Simba yenyewe, hata hiyo Yanga yenyewe pia wakaona wewe bwana nenda Ihefu. Si ndio? Lakini sio wamemnunua nje wakiamini kwamba akija hapa atafanikiwa. Sawa? Lakini huyo huyo anaweza kwenda South Africa akafanikiwa. Shida inakuwepo, eh?
Tahadhari hipi kocha Nabi anatakiwa awe nayo?
Mimi kwanza hata sina cha kumwambia Nabi, kwa sababu mimi kwangu Nabi has been a good coach ambaye ni very good tactician. Na ameprove several times, ameprove kwamba ana mbinu nyingi ambazo zinaweza zikamsaidia kufika hapa alipofikia tu. It's a proof ambayo mimi nafikiri yeye anajua zaidi kuliko mimi, na ameonyesha kwenye mechi nyingi akichukua tahadhari kubwa, akifanya rotation ya kutosha katika watu ambao wanaamini huyu sio Aziz Ki, sio awepo, sio nini, Nabi anakuambia wewe unaanzia sawa, utaingia dakika 10. Ah, huyu sio nani, sio nani, anambia ah, wewe njoo uanze na utacheza na atafunga bao. Surprisingly kuna wakati hapa alikuwa anacheza na Mudathiri na Mudathiri anashinda. Si ndio? Azizi ambaye ndo kipenzi cha watu amesajiliwa kwa hela nyingi anakaa nje. It doesn't mean kwamba Azizi hajui, lakini anachokitaka Nabi kwa wakati huo ni nini? Kutoka kwa mchezaji, anakipata kutoka kwa mchezaji gani? Kinaanzia Victor kwenye mazoezi, sio? Ana plani match na anawajua Marumo kwa mfano, anasema okay, the way wanavyocheza, style ya mwalimu wao, wao wenyewe nahitaji fulani fulani na fulani na fulani. Who knows, inawezekana ndo mechi ya Bernard Morrison hapa, kwa sababu kule hawezi kwenda, sio? Kwa Nabi yeye anajua zaidi yangu mimi, kwa sababu wao yeye anakaa na wachezaji kila siku, sawa? Yeye ndo master planner ya hapa tulipofika, kwa mchango wa viongozi, backup wanaopewa kwa viongozi, kwa sababu anaweza akataka kitu hiki, nataka hiki, nataka hiki, facilitator ni viongozi, sio? Akasema plan hii, plan hii, plan hii, tukafanya hivi, unaotakiwa kuexecute hiyo plan ni wachezaji. Sasa mchezaji gani? Ndio maana kwenye coaching tunasema wachezaji ndio wanaamua mfumo wa kucheza, sio mwalimu. Yaani mwalimu anakuwa na plani ya mifumo, alafu akifika akiangalia quality ya wachezaji ndio anasema sasa hapa ni 352, ni 442, 433, 351. Anajua mwalimu kwa sababu kwa quality ya wachezaji aliyokuwa nao pale, na ndio maana anaweza akaenda kwenye mechi moja akafanya tactical switch. Hapa kwa nichoka nakitaka hiki, hapana, sikipati. Fulani yule asogee hapa, fulani aende pale, akapata kwa kutumia wachezaji wa ndani, au akabadilisha akachukua mtu mmoja tu hapa nje au wawili, wakaenda wakabadilisha mechi. Kwa hiyo mwalimu knows better than mimi, lakini mimi namrespect mwalimu. Ameweka history kwenye kwake mwenyewe kwenye CV yake, ameweka history kwenye record za Young Africa. Is a good coach.
La kumalizia, kumekuwa na kebei au ngebei kuidharau Simba. Unadhani Simba ina mchango gani kimataifa?
Brother, hakuna timu kwenye nchi hii imefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kuizidi Simba, haipo. Hapa tunaposema si Young Africa wanacheza nusu finali, haijawahi kufanya vizuri kulikoni Simba. Nothing new. Ni nini sasa ambacho Simba hawajafanya?
What is it? Simba wamecheza mpaka finali. Sawa, kwenye mashindano ya Afrika Simba wamecheza mpaka finali. Kombe ambalo Yanga wanacheza nusu finali lilianzishwa mwaka 2004.